We respect the presidency. That's why we are here. So we are here to tell you, you are now the position you hold in this republic, all of us, you are our father. And ukiingia Kitui, we would want you to see, everybody to see you as such. So that when we plan you are coming, we plan together, na unakuja tunakukaribisha. Ile lingine ningependa kusema, Your Excellency. Unajua competition inakuanga ngumu. Ukweli ni kwamba sisi hatukuwa mlengo wako wa siasa. Hiyo ndio ukweli. Hapa tuko kwa madhabahu, lazima tuseme ukweli. Si ni sawa sawa? Hatuko kwa mlengo wako wa kisiasa. Lakini Mungu akaamua na wewe utaingia. Na umeingia. Unajua wakati tulikuwa tukishindania hii msichana, tulikuita majina mingi na wewe ukatuita mingi kwa sababu tunataka msichana. Sasa msichana umeoa na tumekubali umeshika. Kwa hiyo tutakusaidia tuendeleze Kenya mbele. Na ndio viongozi tumesema tutakuwa mahali hapa tukukaribishe. And on behalf of my colleagues from this region, we really want to appreciate the CS nominees you have given to our region. We have Dr. Mutua, who is here marked for Foreign Affairs, and we have our daughter and sister, Penina Malonza, who is here marked for tourism. We want to really, most sincerely thank you for those two appointments. And remind you, Your Excellency, wakati wa hii kinyang'anyiro ya kutafuta kura, unajua kuna wengine tuliangusha mbaya sana hapa. Malombe akaangusha wengine, mimi nikaangusha wengine, na wako hapa. Your Excellency, please, kama itapatikana nafasi, waweke mahali kwa hiyo serikali yako, waweke mahali, waweke huko, ndio ile dust walikula nyingi ipungue kidogo. Na nina kijana wangu hapo mmoja tunamuita kijana Musambi. Huyo nilinyorosha yeye mbaya sana. Ukianza na yeye utakuwa umenisaidia sana, Your Excellency. Niseme hivi, Your Excellency, as a region we also have our issues. And I'm sure the governor will be presenting the county level issues. But from where I'm standing as a member of parliament for Kitui Central, Your Excellency, there is something which the government did, which is very good for this region. There's a road called Kibwezi Kitui Mwingi Road. Now, Your Excellency, the government of the Republic of Kenya ilituwekea hiyo barabara lami. Now, Your Excellency, that has been a serious, serious economic project in this area, imefungua our region. Kwa hivyo we are very happy as a region. But kuna jambo halikufanyika, Your Excellency. Unajua umetembea hapa, hapa ni town, na umeona watu wangu wanaishi kwa majengo pale. Wale nyumba zao zilibomolewa. Up to now, Your Excellency, they have not been compensated. Tunakusihi, Your Excellency, ikiwezekana, tu compensate hao watu ndio walitoa mashamba yao, serikali ikatupatia very good project so that they also appreciate that we have a project na wasiumie sana. So hiyo ni ombi moja. Ombi la pili, Your Excellency, you know the issue of the security in our region. Our community is a peace-loving community. Na sisi hatuna maneno na watu. Tungeomba, na I'm sure my governor will be saying more about that. Your Excellency, this matter of security, security of this region, and more so the southern part of Kitui, the government must take it very seriously. Sisi kama Wakamba, we are peace-loving, but that does not mean that we can't react when we are provoked. It doesn't mean that. So we want to live in peace. So my humble plea is, once you get the CS Interior and National Security, tufanye kazi pamoja na yeye na watu wa our neighbors so that we sort that matter in a more diplomatic manner. The last thing, Your Excellency, the other day I listened to your speech and you were saying you are going to do a lot of dams, a lot of dams, and we want to thank you. You know, when you talk about water in Ukambani, sisi tuko nyumbani. There is one dam here called Uman Dam. I'm sure you are aware about it. Uman Dam, just in the neighborhood here. That dam is in my constituency. I will plead that as you do the other thousands of dams, Uman Dam iwe one of those thousands of dams, so that tuimalizie maji, shida ya maji hapa Kitui Town iishe. So ningependa sasa nimuite Mheshimiwa Mbai, but want to assure you, Your Excellency, sisi kama upande ile ingine ambao tuko kwa upande wako, tutakuwa ngangari kuhakikisha ya kwamba yale maneno yanafanya mzuri tutakupigia makofi, yale ambayo haiendi mzuri, we provide objective opposition to the government so that we move forward. With these many remarks, I want to call Honorable Mbai aje aseme jambo, alafu tumuite Gavana Malombe. Mheshimiwa Mbai, tumpigie kijana wetu Mheshimiwa Mbai makofi anapoingia.
Your Excellency, the President of this Republic, Honorable His Excellency William Ruto, the Chief Hustler, I so being an hustler, I'm so proud of you. I'm so proud you are seated today in Kitui Town. Your Excellency, the Deputy Governor, Rigathi Gachagua, sisi kama vijana.